Hapa kanisa la PCEA. Karibu uweze kuendelea.
Asante. Basi naomba tugeukie huku madhabahuni. Wale waliochaguliwa, walioteuliwa kuwa wazee wa kanisa niwapongeze sana, lakini leo sitawaweka wakfu kwa ajili ya kazi hiyo. Kutakuwa na siku maalum baada ya kupita kwenye baraza la wazee, na then tutapanga siku maalum ambayo tuta celebrate kwa ajili ya tendo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla sijaweka wakfu viongozi wote, mashemasi, viongozi wa vikundi, nataka nisome neno hili katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11 na wa 12. Aliyepata nisome.
Alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine kuwa wachungaji na walimu,
Wa 12,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
moja, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
hata kazi ya huduma itendeke,
Mbili, hata kazi ya huduma itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Tatu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu nyewe mliochaguliwa kuwa viongozi, sisi kanisa tunaamini juu ya kile wanachosema Waingereza priesthood for all believers, ukuhani kwa ajili ya watu wote, ya kwamba kila mmoja wetu kuna karama imo ndani mwake.
Amen.
Ile karama uliopewa ifanyike baraka kwa ajili ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaki tuwe na watu wanaitwa washari kaa, washari waliokaa kanisani kaa, wanaoleta shari kanisani. Hatutaki washari, tunataka watumishi. Haleluya. Unakuja kanisani ili utumike kwa kipawa ulichonacho.
Amen.
Kama ni mwimbaji, usije kukaa, tumia kipawa hicho kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Anataja hapa hizo huduma, karama hizo, anasema wengine mitume, wengine wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Nazo zinafanya kazi kwa makusudi matatu. Anasema moja, kazi ya huduma itendeke.
Itendeke,
Mbili, mwili wa Kristo ujengwe.
ujengwe,
Tatu, kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo Mungu anapokuleta mahali hapa ukachaguliwa, jua kuna kusudi la Mungu. Kuna watu wameiona karama ulionayo, kuna watu wameiona huduma ulionayo, ili uitumie kwa makusudi hayo, ili mwili wa Kristo ukapate kujenga mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi anafahamu nimekuwa nikifundisha karibu mwezi wa 4 kwa habari ya chochea karama yako. Nikawaambia zipo karama zimegawanyika kwa matabaka matatu. Kuna karama hizi za huduma zinazotajwa hizo 5 hapo, lakini kuna karama nyingine zile 9 za rohoni kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12. Anasema neno la hekima, neno la maarifa, karama ya imani, karama ya tendo ya miujiza, karama ya uponyaji, karama za unabii, karama za kupambanua roho, aina za lugha na tafsiri za lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Karama 5 za huduma ni hizo alizotusomea mtumishi, ziko 5. Lakini kwenye Wakorintho wa kwanza sura 12 sikosei kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10 anataja hizo karama nyingine 9 zinaitwa karama 9 za rohoni. Lakini ukisoma kwenye Warumi 12 sikosei mstari wa 6 na mpaka wa 8 anasema kwa kuwa tuna karama za namna mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Tuna karama za namna mbalimbali. Mimi mchungaji Msamila, ukiniruhusu niimbe, nitamsumbua huyu anayepiga keyboard hapa, kwa maana sauti yangu ni ya 892. Si unaona? Lakini nina sehemu yangu katika mwili wa Kristo. Wewe umeitwa kama mwimbaji, fanya yako. Umeitwa kama shemasi, umeitwa kama kiongozi wa kina mama, viongozi wa vijana na uinjilisti. Kila mmoja anapojitoa na kuambia huu mji tutaendelea kuuleta kwa Kristo. Kazi ya Mungu, mtumishi anapokuwepo hapa anaratibu pamoja nanyi ili kuifanya kazi ya nini? Ya huduma. Hapaswi kuachwa peke yake. Haleluya. Akisema mkesha, waimbaji wawepo, wamama wawepo, vijana wawepo, mtaendelea kuuleta mji huu kwa Kristo.
Kwa Mungu awabariki, nitaenda kuwaombea. Mungu wa mbinguni awatunze, awaimarishe katika utumishi huo. Weka mikono miwili, sema: Bwana Yesu, siku ya leo najikabidhi kwako kwa karama na huduma ulionipa iweze kuufaidia mwili wako Kristo, kanisa lako likajengwe, nami nishiriki katika kuwakamilisha watakatifu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakualika ndani ya moyo wangu, nipe nguvu ya kuweza kuitenda kazi yako Bwana ulioniitia kwa jina la Yesu Kristo. Asante ya kwamba utaniwezesha sasa na hata milele kwa Yesu Kristo Bwana. Baba, nalileta kusanyiko hili la watu wako. Naiomba neema yako iwe juu ya watu hawa. Asante kwa sababu umewaita kila mmoja kwa karama na huduma yake. Nami nawakabidhi mikononi mwako nikijua Bwana utawawezesha kuifanya ile kazi ambayo umewapa kwa nguvu zako Bwana. Utawawezesha. Uliwaita upande wa vijana, uliwaita upande wa wamama, uliwaita upande wa mashemasi, uliwaita upande wa uimbaji, uliwaita katika maeneo yote Bwana, wawezeshe na nguvu zako. Wanapotumika Bwana, acha upako wa nguvu zako Roho Mtakatifu ukaambatane pamoja nao. Wanapotumika wasitumike tu kidini, wanapotumika bali ionekane kuna kitu cha kiungu kinachoachiliwa kupitia huduma ya maongozi ambao umewapa katika jina la Yesu. Na mimi nawabariki kwa neema na uweza na mamlaka ulionipa ndani yako Kristo, na wabariki, utembee nao katika jina la Yesu. Mungu akuwezeshe kwa nguvu zake kuifanya kazi aliyokuitia. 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 Mungu akuwezeshe kwa nguvu zake kuifanya kazi aliyokuitia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuwezeshe kwa nguvu zake kuifanya kazi aliyokuitia. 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 Mungu akuwezeshe kwa nguvu zake kuifanya kazi aliyokuitia katika jina la Yesu. Baba, ninawaachilia watu hawa mikononi mwako, nikiomba hizo baraka zako e Bwana ziwe juu ya watu hawa, na kuanzia sasa kwa mamlaka ulionipa ndani ya kanisa, ninatamka hawa watu wamekuwa kiongozi ndani ya kanisa lako mahali hapa, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Naomba sasa mgeuke kule kwa waumini. Ndugu zangu wapendwa, viongozi hawa hawajachaguliwa na mtumishi pale. Viongozi hawa mmewachagua nyie, si ndio eh? Basi muwape ushirikiano ili waifanye kazi ya Mungu.